Ongea kuhusu Lazaro, na Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, yaani rafiki wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe vile uko na rafiki wako wa dhati ambaye unampa siri zako zote, mko pamoja, kila kitu unamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Lazaro, Yesu alikuwa rafiki ya Lazaro na Yesu alikuwa ni family friend wa kina Lazaro na Martha na Mary. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anaenda, maana family friend wale ambao wanakutembelea saa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akienda kwa kina Mariamu na kina Lazaro na kina Martha, na wanapikiwa na wanakula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anapenda mgeni akija atayarishie mgeni, ahakikishe labda mgeni amekula vizuri, labda mgeni yuko sawa. Lakini tukiangalia Mary, Mary kazi yake ilikuwa ni kukaa yaani miguuni mwa Yesu. Yaani akiingia kwao kama ni mgeni, Mary yeye alikuwa anapenda kusongelea na kukaa miguuni mwake. Na tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba ikafikia wakati Mary akapangusa Yesu miguu na nywele zake. Alikuwa anatumia marham, nafikiri wanaita marham, nafikiri ni kama ni marashi, na akatumia nywele zake kufuta miguu ya Yesu Kristo, jambo ambalo hakuna mwanadamu anayeweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe unapenda mtumishi wako kiasi gani, hakuna vile utapangusa miguu, utafuta miguu yake na nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kati ya hiyo familia na Yesu kulikuwa na uhusiano mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa na upendo katikati yao, lakini ikafikia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome Yohana 11, sije mkasema ni maneno yangu.
Yohana 11 kuanzia 1.
Basi moja moja. Basi.
Basi mtu mmoja aliyekuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dadake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Amen. Utasimamia hapo, naweza isoma hata yote, maana wakati mwingine tumekuwa tukisoma maandiko tunasoma moja alafu tunaruka. Mimi nikasikia niendelee, kuna kitu tutajifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumeona basi mtu mmoja alikuwa haezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Lazaro akagonjeka. Nakumbuka, nataka upate hiyo story vizuri. Kumbuka Yesu anaenda kwa ile familia, huwa ni rafiki wa ile familia, na ugonjwa unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na yani kuna mahali nataka nikulete mpaka utaelewa. Hata kama una Yesu, saa zingine unapata kuna majaribu mengine yanakuja tena, hata unagonjeka. Lakini tukiendelea kusoma hapa tutajifundisha ya kwamba mengine hayaji kukumaliza, bali ni ili Mungu akaweze kupewa utukufu. Pigia Yesu makofi. Tatu inasema, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa na uhakika ya kwamba kwa sababu Lazaro ni rafiki ya Yesu, tukishampelekea hizi habari atafika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yao ilikuwa ni kwamba Yesu akishasikia tu ndugu yetu ni mgonjwa, atakimbia mbio, atakuja. Nne inasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Unasikia uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatumana kwamba Yesu aje. Na hii 5 inasema ya kwamba na Yesu hapa amesema huo ugonjwa si wa mauti. Alafu 5 anasema naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Yesu alikuwa anapenda sana hiyo familia, lakini Yesu bado haendi. Anaambiwa mtu haezi, lakini bado Yesu haendi. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unazaona mambo yako yamekuwa hali mbaya, yamekuwa mahututi. Kama ni biashara unaona inaisha, kama ni mambo yako unaona hayaendi, lakini si ya kuja kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni Mungu akaweze kupewa utukufu. Tunaenda 7. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake. Yaani Yesu ameambiwa kama leo haendi. Baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuna Yesu hatutaogopa. Hata tuende wapi tupate vikwazo, bado tutaenda, maana tuko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaogopa vitisho. Ilifikia wakati hapa tukawa tunaambiwa tusifanye hata kesha hapa, tukawa tunaambiwa ni kelele. Na mimi nikaitwa na mkubwa wa nyumba kumi, nikaambiwa wewe ni mtu wa nyumba kumi na kanisa yenu inapigia watu kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe uko hapo kwa hizo kelele, lakini si kelele, maana wakati tunapiga zile kelele kuna vitu vya mtu vinaharibika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akanifuata akaniambia, huwezi ukawakataza, na wewe ni mtu wa nyumba kumi. Mimi nikamwambia siwezi kuwakataza nyinyi. Wakanitishia wakaniambia siku moja. Kumbe hata wanajua kila kitu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia siku moja najabeba zile spika zenu, nibebe na ile mashini yenu, tuzibebe twende tuzitupe baharini. Nikamwambia watupa baharini ama tutapeleka kwako, maana ni za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja tuzichukue twende tuzitupe baharini. Nafikiri tulikuwa na mama Kemanu tukitishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni spika, kuna vitu vinaharibika mahali. Kuna mtu anakosa amani. Wakati kesha inakesha hapa, kuna mtu anakosa amani. Kuna mtu majini yake yanamlala yakimnyonga mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kisha baada, nitaendelea 7 nimesoma. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, naona msomaji wangu hasomi, sasa nitasoma kidogo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wanafunzi wakamwambia, si juzi walikuwa wanataka kukuua tena unaenda? Akasema mwanzo hii ndio inanifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma neno la Mungu vile ninakwambia ulisome lote, kuna ufunuo unapata. Nataka tuende 8. Wale wanafunzi 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu. Lakini sisi tunajikwaa, Wakristo tunajikwaa hata mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna nuru tu hivi na tunajikwaa, na usiku tunajikwaa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama mchana tunajikwaa, Yesu anasema kwa siku kuna masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu. Lakini kama huna nuru hata mchana utajikwaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati, hata kwa kuongea kwako utajikwaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kunakuwa na nuru ndani yako hautajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Tende 10. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kuna ufunuo mnapata? Usiku atajikwaa, maana wakati ninatembea usiku sijui ni nini iko pale mbele, si nitajikwaa? Lakini sisi tumejikwaa mchana, sasa na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Usiku tutaanguka basi, manake mchana tumejikwaa. Tunapata kila wakati tunajikwaa kwa kuongea kwetu, kwa matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. 11.
Yesu asifiwe. Hawana, yani walikuwa hawana ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea na Yesu lakini walikuwa tu wanamfananisha Yesu, sijui walikuwa wanamfananisha kama nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo Yesu wako unayembeba, je, unamlinganisha na nani? Je, unamchukulia rahisi rahisi? Je, umemweka gea gani huyo Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Maanake nikiwa na Yesu sitaogopa magonjwa, nikiwa na Yesu sitaogopa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na Yesu sitaogopa kurogwa. Lakini tuko na Yesu na tunaogopa kurogwa, tunaogopa wachawi, tunanyongwa usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na Yesu. Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia, hii ni 14. Baba Kenyangala utanisomea kuanzia 15. Hii ngoja nisome 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Sasa ndio wakafunguka akili zao. Tumekuwa hatupati ufunuo mpaka wakati vitu vyetu vimekufa kabisa, mpaka huduma imeisha ndani yako kabisa, ndio unapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati biashara imeisha kabisa, ndio unapata ufunuo. Maana Yesu alipowaambia rafiki yetu Lazaro amekufa, ndio sasa wakapata ufunuo. Ah, kumbe ni mambo na kufa, si mambo na usingizi. Nisomee Baba Duncan.
15.
Eh.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuweko huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake.
Yes.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Amen.
Yesu aliye ufufuo na uzima.
Amen. Unasikia Tomaso wako na Yesu. Yesu anafungua vipofu macho. Yesu anaponya viwete wanatembea. Yesu anafufua wafu. Lakini Tomaso anasema kwa sababu tumwambia na hasikii, juzi alipigwa mawe, acha tuende tufe sote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu anayetembea na Yesu. Na saa zingine inafikia hapo sasa tuna give up. Maana huyu sasa ni kama ali give up, yani alisema tu sasa juzi tulifukuzwa na mawe, leo anataka tuende, wacha tuende tu na yeye, tuende tuuliwe. Kumaanisha alijumulisha wote na Yesu waende wauliwe, kuonyesha alikuwa haoni hata ulinzi, alikuwa haoni hata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwekwa kaburini yapata siku 4.
Ehe.
Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Amen. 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 Ngoja. Sasa hapa tunaona Lazaro alikuwa amewekwa kaburini siku ngapi? 4. Ni 4 ama ni 3?
4.
4. Alikuwa amewekwa kaburini siku 4. Kama ni matanga yamefanywa, kama ni kila kitu kishafanywa, watu wamezika. Sasa ni ile watu wamebaki tu kufariji. Bwana Yesu asifiwe. Na katika moyo wangu nikawa ninaona, yani nikawa nina imagine huyo Martha alikuwa anasikia vipi ndani ya moyo wake. Yesu ambaye alikuwa rafiki yetu ameacha mpaka ndugu yetu amekufa, mpaka amezikwa. Nafikiri alivunjika moyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo saa zingine anatupata mpaka tunasema hapa Yesu yuko kweli? Kama niliomba, maana walitumana aje na hakuja. Kama niliomba na hali ndio hii, na mambo yangu ndio haya yanakufa, na biashara yangu ndio hii imeenda, na ndoa yangu ndio hii imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, akakwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu hangelikufa.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine tunasema kama Mungu yuko basi haingekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yuko, biashara yangu haingeharibika. Kama Mungu yuko, kazi yangu haingeisha. Kama Mungu yuko, mbona ninapitia hii? Bwana Yesu asifiwe. Inafikia wakati tunauliza kama kweli yuko, kama ni kumwita tumemwita, mbona hivi? Mbona mambo yanaendelea Yesu asifiwe. Maana saa zingine unajiuliza kama ni kanisa ninaenda, kama ni ibada ninaenda, kama ni kesha ninaenda, lakini mbona kunakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Tumefika ngapi?
22 sasa.
22.
Niendelee. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen. Ndugu yangu amezikwa, kaburi iko pale, ishafukiwa, tumeekelea hata kamwiba. Wataita wanawekelea kamwiba juu, tumeekelea kamwiba, alafu unaniambia ndugu yangu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa Martha ilikuwa kama ni story, yaani alikuwa hamuelewi Yesu, labda alijiuliza kwani huyu amechanganyikiwa ama ni nini? Amezikwa kabisa. Hata wengine wameenda wa matanga, tumebaki tu na hawa hapa wa familia. Alafu unaniambia ati ndugu yangu? Hapana. Kuna vitu vingine vinafikia unasema hapa imefika ni mwisho. Lakini acha nikuhakikishie mpendwa, wakati umefika mwisho, wakati umesarenda, wakati umeona sasa hapa hata afadhali sasa kama wokovu ni huu, hapo ndio Yesu huwa anajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio anajitokeza, anataka mambo yaharibike kabisa, mambo yaharibike. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe mfano. Mimi nilipokuwa ndio napeleka Faith mahali napeleka, sina hatuna chochote, hatuna, na tarehe ya mtoto inafika, tunauliza sasa huyu mtoto tutampeleka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikaa mpaka nikasema hapa sipati picha, sipati picha kabisa. Tukafungua mpaka grupu tutolewe pesa, tulipata watu wangapi chairman? Wawili. Mpaka wakwao hawakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kusha wewe, manake hata wakwao, hata labda ni wakwetu mmoja na wao mmoja, ama wakwetu wawili na mwingine mmoja ndio walitoa. Nikamwambia hapa haitawezekana. Mimi nikamwambia kama Martha, mimi hapa sipati picha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, maanake Mungu alikuwa hataki wakusaidie, alikuwa hataki jamaa wakusaidie ili waje kujivuna kwamba wao ndio waliokusaidia. Kwa hivyo kuna saa zingine Mungu anazuia, anaweza zuia hata mtu wako yule karibu, yule ambaye ulikuwa unatarajia huyu atanishika mkono, atakugeuka siku ya mwisho. Si ati amekugeuka. Mungu hataki aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kitu anataka kutenda kwako, kuna kitu anataka kukuonyesha, kuna utukufu wake anataka uonekane ili ukaweze kujua Mungu zaidi. Maana ukisaidiwa utasema. Ndio unaona ukisoma Waamuzi 6, wakati Gideoni alikuwa anaenda vita, Gideoni alikuwa na watu maelfu, akawa anaenda nao vita. Maana Gideoni naye ameona malaika wa Bwana kabisa, amemuona, amemuongelesha, anaanza kupatia Mungu mitihani. Basi kama nitashinda hizi vita, basi hii ngozi ninaitandika hapa, alafu hakuna mvua. Kama we ni Mungu kweli, na kama nitashinda hivi vita kweli, nataka asubuhi nikiamka nipate umande kwa hii ngozi, nikamue bakuli mpaka ijae. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa hakuna mvua, ukavu, jua kali kama ni hili la kajiweni huwa linapiga saa zingine. Na asubuhi alipoamka akaenda akapata kweli imefanyika, na akakamua ile ninio, akaona ni kweli. Bado haamini, bado ameona hiyo na haamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi Yesu anatufanyia lakini hatuamini. Wakati tunapatwa na mambo mabaya bado tunamkana yule Yesu, tunaanza kuuliza sasa Yesu yuko? Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kujikwaa mchana. Akasema acha, Mungu wangu usikasirike, acha nikujaribu tena ya pili. Sasa si ni huu ni umande. Sasa nataka niweke hii ngozi mahali kuna uminio umande sasa. Alafu kesho asubuhi nikiamka nipate huu umande umekauka. Mvua imenyesha na hii ngozi haina maji. Nitajua utanipigania. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapenda hizo. Hizo ni kama nadhiri. Mungu ukinipa hii na mimi nitakupa hii. Mungu ukifanya hii na mimi nitafanya hii. Na Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Akasema huyu Nani akaenda akalala, bado anataka aone hizo mbili, akajua Mungu yuko na Mungu atamtetea. Asubuhi akaamuka, ile ngozi imetota. Ya kwanza ilikuwa imetota, ya pili ngozi imekauka kabisa, na kote ni mvua imenyesha kabisa, matope kama haya ya Kajiweni Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Na upate ngozi tu iko hapo imejikaukia tu, si utaamini jamani. Ni mambo mangapi Mungu amekufanyia? Tunaamini, lakini wakati tunapitia hali ngumu tunasahau ile ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau kwamba alikausha ile ngozi na tunasahau kwamba aliweka umande kwa ile ngozi. Hiyo ndio shida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, Baba Kenyangara, tuendelee. Tumekuja kwa neno, kwa hivyo mtu asichoke.
23.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi.
Ngoja kidogo Baba Kenyangara.
Yes.
Hata huyu Martha mwenyewe alikuwa anajizima madata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu uko na yeye. Yesu unajua anaponya, anafungua, alafu unasema Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Biashara yako itafufuka, kama vile watumishi wa Mungu wanatutabiria. Biashara yako itafufuka, ndoa yako itasimama. Lakini moyoni mwangu ninasema, tasimama vipi? Lakini ndoa yangu inanuka, ndoa yangu imekaa mwaka inanisumbua, inanuka, na mtumishi ananiambia ndoa yangu itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi ananiambia biashara yangu itasimama, wakati mimi ninaenda hasara, ninanunua kreti ya tomato ninaleta, badala niuze, ninauza zile za zaitwaje zile za nyingi nyingi, ninapata hasara, Za rojo ninapata hasara. Alafu ananiambia ati sijui nitakuwa, Mungu atatenda, sijui Mungu atafanya nini. Hai! Bwana Yesu asifiwe. Mambo kwangu yananuka, huduma inanuka. Unapata mchungaji yani hata washirika hakuna, hata kanisa imefungwa, huwa inafunguliwa Jumapili na kufuli ikishafungwa. Tushukuru Mungu maana yetu huwa haikai mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata tu mlango uko wazi na unaingia. Kuna kanisa nyingine nilikuwa na rafiki yangu kutoka Jumapili huwa anafunga na kufuli kabisa. Chairman anaenda anafungua, hata si pastor. Chairman ndiye anapewa funguo. Maana pastor amechoka. Kama ni washirika hawaji, wanakuja Jumapili peke yake. Sasa tukimaliza Jumapili ni tufunge kanisa tuende, pastor anaenda, kama ni kesha anaenda makanisa mengine, kama ni ibada za katikati anaenda makanisa mengine. Nikasema hapo hakuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mchungaji ilifikia ile huduma ikaanza kuleta harufu sasa, lakini angeendelea kusimama, lakini yeye naye akawa haamini. Akasema kweli Mungu yuko pamoja naye. Inafikia wakati anauliza Mungu, kweli Mungu wewe ndiye uliyeniita? Bwana Yesu asifiwe. Maana katika huduma si wote wameitwa, wengine wamejiita. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unapata wale ambao wamejiita ndio hawa wanauza vifagio, ndio hawa wanaenda Nigeria kwenda kuchukua nguvu, ndio hawa wanauza vitu. Unasikia kanisa fulani wanauza vifagio. Kwa nini anauza vifagio? Tulifundishwa na Samueli. Kwa nini anauza vifagio? Anauza vifagio ili nikikupa hiki kifagio, ukienda ukifagia kwako, labda siku hiyo Mungu alikuwa amepanga atakubariki na pesa. Na mimi nimechukua kile kifagio, nimeenda ninafagia nyumba yangu, nimebarikiwa. Kumbe hivi vifagio kweli vinafanya kazi. Kesho nitaambia mamake Onyango, nitamwambia tuende. Kesho nitamwambia mamake Adhiambo, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kanisa limejaa, maana pale ako na ushuhuda kamili. Alinipa kifagio na siku ile nilienda nikafagia tu, ndoa yangu ikapona. Kumbe ni Mungu anaiponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanadamu tumeanguka mchana, tunajikwaa mchana, tunapapasa papasa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tunampapasa, yaani Bwana Yesu asifiwe. Na hata wataka mbili tena za gold, ufinye hii, ufinye hii, ufinye. Anakwambia mama, kama unanunua nunua, kama ununua ondoka, naharibu avocado zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio tuko tunamfinya finya. Leo yakitupata mabaya tunafinya Yesu tu. Huyu ameiva kweli hapa? Hapa ameiva upande mmoja, maana sasa hapa naona ndoa yangu haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana tuamini yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea, tumekuja kwa neno. Mimi niacheni tu niongee mpaka Roho wa Mungu kwenye atanifikisha. Tusikatizie Roho wa Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hati sasa masaa yameisha. Wacha tu penye si tunajifundisha, si kuna kitu tunajifundisha. Tunajifundisha. Tuendelee Baba Kenyangara.
Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo wa uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa ameishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
alia.
Yesu tuko naye, uko na Yesu tayari ndani ya moyo wako, lakini Martha anamwambia ya kwamba ninajua. Yesu anamwambia mimi ndiyo ufufuo, maana ameambiwa ndugu yako ataokoka, lakini bado amini. Akaambiwa mimi ndiyo ufufuo, anasema najua tutafufuka sijui wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na hatari kubwa na Martha, na kina Martha wamejaa makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia 27, akamwambia naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu yule ajaye. Si huyu, yule ajaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba Martha alikuwa haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende kwa haraka, acha nisome tu. Naye alipo, tuko
28.
28. Naye kwamba Yesu amekufa, hakumlaumu kama Martha. Kina Martha wamekuwa wakilaumu Yesu kwa sababu Yesu ameshindwa kutenda. Lakini Mariamu aliposikia Yesu amekuja, alimwambia Rabi, najua chochote utakachotenda kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tufikie wakati hata tukipitia hali ngumu, tujue kwamba yuko Mungu na tujue kwamba atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanamfariji, walipoona anatoka, maana mimi napenda sana wenye kufariji. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia Warumi 12 inasema lieni na wanaolia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ashapitia uchungu wa kifo, ashafiliwa na mama, ashafiliwa na baba, ashafiliwa na ndugu, huyo mtu anajua ule mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa tulie na wanaolia. Usije ukaona mwenzako analia na ukaanza kumhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua uchungu wa kufiliwa na watu wako wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tuendelee tatu ngapi? Alipomwona analia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ashapitia uchungu wa kifo, ashafiliwa na mama, ashafiliwa na baba, ashafiliwa na ndugu, huyo mtu anajua ule mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa tulie na wanaolia. Usije ukaona mwenzako analia na ukaanza kumhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua uchungu wa kufiliwa na watu wako wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tuendelee tatu ngapi? Alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Wajua kwa nini Yesu alikuwa anaugua? Wajua kwa nini Yesu alikuwa anafadhaika roho yake? Maana Yesu alikuwa anajua uchungu.
Analia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ina uchungu. Yesu mwenyewe alilia, mimi ni nani nisilie? Wewe ni nani usilie? Bwana Yesu asifiwe. 38. Basi Yesu akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa. Yaani Martha yeye alikuwa anapinga kila kitu. Kuna watu wanapinga kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Munasema wacha tufanye hii, anakwambia hapa haiwezekani. Hata tuweke vioo hapa hivi tufunge hapa, anakwambia haiwezekani, hakuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kufanya kitu, yaani yeye amewekwa pale, yaani yeye talenti yake ni kupinga vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ninaongea kitu ambacho kiko. Unapata kiko tu, yaani huyo hata katika familia nyinyi mnapanga sasa, hapa pataka Disemba ikifika, pataka tununue ng'ombe, pataka kusherekea, tuite watu wote wa familia tuje tujuane. Anakwambia hapana, tutanunua mbuzi ndio hamtawaita wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye hataki, yaani ni kitu kinaonekana tu kiko, lakini atakataa, atasema hapana. Wajua sasa itatubidi tugharamike mchele gunia, mchele sijui nini, lakini tukiwa sisi peke yetu kama familia hapa hapa tu, tutanunua kilo 25 zinatosha, na mabata wawili tunapika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Martha alikuwa yeye kazi yake ni kupinga. Yesu anasema liondoeni hili jiwe. Martha anasema what for? Sasa hii ni siku 4 kitu inanuka, anasema tuondoe, tuondoe nini? Na hivyo ndio Yesu anataka tuondoe jiwe, tufungue mioyo yetu, maana mioyo yetu imekuwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kuamini Yesu. Ndio maana unapata saa zingine tunapitia mambo magumu kama mawe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuongelesha kabisa, unasikia ndani ya moyo wako, fungua moyo wako, lakini unasema wewe ni kama Martha tu. Saa hii shida hii sasa, ndoa yangu ya nini? Pesa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ung'ang'ane na kile kidogo ambacho umepata, lakini ni cha haki. Maana ukiingia Illuminati watakula familia yako yote, watamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuga majini nayo yatakumaliza, maana yale majini yanataka damu. Uwe ukiyapatia damu, kama mumeelewana ni baada ya miezi 3, uwe ukichinja. Bwana Yesu asifiwe. Usipochinja yatakula watoto wako. Nataka sasa niende nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mioyo yetu tukaweze kufungua mioyo. Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Haijalishi hiyo shida inayokusumbua imekusumbua kwa miaka mingapi, hata kama ni miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni huduma imekusumbua kwa miaka 4, kama ni familia yenu kuna kitu wanapitia imekaa kwa miaka na miaka, bado Yesu yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu hiyo familia iwe tayari kuondoa jiwe. Na ile kitu inanifurahisha ni kwamba hata mimi naweza kusimama kwa familia yetu, kwa niaba ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na niondoe lile jiwe ili familia yangu ikaweze kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mioyo yetu migumu. Tumeshindwa kumwamini Mungu. Tumeshindwa kuondoa lile jiwe. Na sasa kuondoa jiwe, wakati Yesu alikuwa anaambia waondoe jiwe, si kwamba Yesu alishindwa kuondoa lile jiwe. Si kwamba malaika wake hawawezi ondoa. Hata wanafunzi wa Yesu alikuwa nao, lakini hakuwaambia waondoe jiwe. Walikuwa na uwezo wa kushika lile jiwe wale wanafunzi na kuondoa, lakini Yesu hakuwaambia. Kazi ya kuondoa jiwe si kazi ya Yesu, ni wewe ndio uondoe jiwe. Hiyo ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine si Yesu anaponya. Yeye amekwambia ondoa jiwe, hiyo ni kazi yako. Sasa saa Yesu asifiwe. Yesu amesema ondoa. Kuna kitu anataka kufanya. Sasa leo ninataka kukuambia kwamba hiyo kitu uliomba na hiyo ambayo unaendelea kuingojea, Yesu anangoja uondoe jiwe, na wewe unangoja Yesu aondoe jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoa jiwe ni kazi yako. Ondoa jiwe, Yesu akaweze kufanya chenye anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea, naelekea kumaliza. Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Si unaona huyu mtu anasumbuana tu na Yesu. Yesu anataka uondoe tu, si unaona ameondoa, na Yesu anaitisha Mungu akaweze kufanya kazi, lakini wewe washindana na Yesu. Oh, sijui jiwe, oh, sijui inanuka, oh, sijui inafanya nini. Ondoa, unamchelewesha Yesu. Yesu anataka kufanya mambo yake, alafu baadaye tunamlaumu hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda 43. Akaomba, hapa nimesema akaomba, nakushukuru kwa kuwa umesikia. 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Unashindana na mtu ambaye Mungu anamsikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria alisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Bwana Yesu asifiwe. 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunashindania jiwe. Baada ya kuondoa, Yesu anafanya mambo makubwa. Lazaro anatoka kutoka kwa kaburi. Ile biashara yako inatoka kutoka kwa kaburi. Ile ndoa inatoka kutoka kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako inatoka kutoka kwa makaburi. Lakini wewe shida yako ni mshindani, hutaki kuondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoondoa mawe, mambo yalikuwa rahisi. Kumbe watoto wangu wanagonjeka, kumbe ilikuwa ni hii. Duncan. Watoto wangu wanagonjeka, kumbe hujaondoa jiwe Duncan. Familia yako inateseka kule nyumbani, kumbe hujaondoa jiwe. Kuna maana gani kama ile nimesimama, nimeokoka, na mimi ile kazi, lile jukumu la kuondoa jiwe ni langu, na mimi nimekaa tu. Ngojea Yesu. Na ngojea Yesu. Familia inateseka, watu wanafitika huko kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mumerogwa yani mpaka wachawi wamechoka na nyinyi kuwaroga, maana mwarogwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni magunia tu yame wanangoja tu uondoe jiwe, maana wewe ndio umepewa powers. Wakati umeokoka, wewe ndio umepewa powers za kuondoa lile jiwe. Ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nafikiri unapata ufunuo. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiteseka kwa sababu sisi ndio tunachelewesha. Tunafanya, yani kuna roho ya delay ambayo imeingia kwako, inafanya ile familia inateseka, inafanya ile ndoa inateseka. Katika biashara zetu tumefungwa sanda. Yaani wewe ni mtu ambaye hata ulikuwa ukuwe na supermarket lakini ulifungwa sanda. Unang'ang'ana na biashara ndogo ndogo tu. Wewe ni mtu mkubwa. Kuna mtu aliingia kajiweni na akaanza vizuri, mwisho alibaki akiuliza Mungu.
Fungua vipi mlango? Nikifunga macho hivi, hata kama ni mlango wangu nimeuzoea kule kwangu, nimefunga macho, nimeenda nimechukua funguo, nianze sasa, nimefunga macho najaribu, si ni mlango wangu, nitafungua ule mlango ama ule mlango utanishinda? Utajua unaweka funguo wapi? Utaweza. Sasa wapendwa, ni sanda, watu wamefungwa sanda. Unapata mwanaume mzima kule kwetu wamejaa kwa boma yetu haswa, miaka 40 na anakwambia wanahitaji hii, anakwambia yeye yuko single, sijui yeye ni senior bachelor, miaka 45 amefungwa sanda, hawezi akaona yule mwanamke, haoni, haoni, yuko hapa tu, lakini wewe unazunguka unaenda kote ukimtafuta, lakini yuko hapa. Lakini siku ile utamwamini Mungu, siku ile utajua Mungu yuko, Mungu atakuondoa ile sanda na utaona. Bwana Yesu asifiwe. Utaona beautiful girl kama yule pale. Pigia yule ndugu makofi. Mrembo mrembo, bila hata kung'ang'ana. Wakati Mungu amefungua mlango, hakuna kung'ang'ana na hakuna vita, na hata kama vita itainuka pale, Mungu ataipigana yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuombe. Ni sanda tumefungwa, wakati tumejielewa, wakati tunaelewa kwamba ni macho yetu yalifungwa. Familia yangu mimi nikiondoa jiwe tu hii familia inapona, lakini nimekaa, nimerelax. Bwana Yesu asifiwe. Sifungi, siombi, siendi ibada. Lile jiwe utaliondoa na nini? Maana si nguvu za mwili, ni nguvu za kiroho ukaweze kuondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu yuko, tuombe Mungu wetu